Shabiki wa spoti ni kwamba mchipuko wa janga la korona ulisitisha ghafla shughuli zote za michezo duniani, na hapa nchini mipango ya timu ya taifa ya raga ya Chipu aidha haikusazwa, kama anavyosimulia mwanahabari wetu Rotuno Konyike.
Kama zilivyoponzwa timu nyingi za michezo nchini, mipango ya timu ya taifa ya raga ya Chipu na timu ya taifa ya wachezaji 15 kila upande imetibuliwa na janga la virusi vya korona. Kwa timu ya Simbas, ndoto ya kuvuna matokeo bora mwaka 2020 zimeingia doa licha ya kuimarisha maandalizi yao.
We've been training towards playing test matches in the Africa Gold Cup. This was going to be a good way of gauging ourselves.
This is going to be the second consecutive year that the Simbas are not going to participate in the Africa Cup. So it puts in a lot of pressure for the Simbas in our preparations for the World Cup qualifiers in 2022.
Baada ya kutaradadi mwaka jana kwa kuinyuka Namibia kwenye fainali, Chipu walikuwa na hamu ya kung'aa kwenye kombe la Bathurst lililoratibiwa kuandaliwa kuanzia tarehe 19 hadi tarehe 26 mwezi Aprili na hatimaye kuahirishwa kwa kisirani cha korona.
The Cup was going to be held in Nairobi again this year, which would have provided us with a great opportunity to defend our title, as we'd have been playing in front of a Kenyan crowd, and I know we as a group play our best rugby when we are in front of a home crowd.
Wachezaji wa timu hii kwa sasa wamepewa mpango maalum wa kufanya mazoezi ya kibinafsi wakisubiri mwelekeo.
We have a very good training program that we've been given by our strength and conditioning coach that allows us to keep our skill levels at a good standard and also our strength levels up to the required standards in order to compete at a high level.
Licha ya yote haya, timu hii inaamini fika kwamba hakuna tatizo la kudumu wa changamoto milele.